Rahmanir Rahim. Ahmadu man anzala asdaqal kalam ala nabiyihi liyu'jiza al-anam wa khassahu bi afsahil maqali asahihi wa aysaril khisali. Salla alayhi Allahu ma ali lahu wa sahbihi wattabi'ina subula musalliman ma duwinat minhu sunan mubayyanan minha sahihu wal hasan. Nianze kutambua uwepo wa mashehe zetu akiwepo Sheikh Hamis bin Saad, lakini mwenyekiti wetu wa serikali za mitaa Bwana Kondo, mashehe wote, kakaangu Sheikh Salum na ndugu yangu alionikaribisha, maustadhi, madarueshi wenzangu na wakina mama kule, pamoja na waandishi wa habari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatuna budi kumshukuru Mungu anayetupa pumzi ya kila leo, lakini akatuchanganyia na afya njema na kikubwa akatupa utulivu na amani. Mambo matatu haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyasema, mtu akiwa nayo basi ndio amepewa dunia yote. Man asbaha minkum aminan fi sarbihi muafan fi jasadihi walahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya biasriha, hadithun sahih. Anasema mwenye kuamka miongoni mwenu na amani, katanguliza amani, lakini cha pili mwenye afya, na cha tatu akapata tonge la siku ile. Mambo matatu haya mtu akiamka nayo basi ni sawa sawa na yule aliyopewa dunia yote, amekusanyiwa. Kaannama hizat lahu dunia biasriha, sawa sawa ni amekusanyiwa dunia yote. Na alhamdulillah, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko hapa, haya matatu yote tumeyapata. Na wale ambao hawana haya tunamwomba Mwenyezi Mungu awape. Wasiokuwa na amani Mwenyezi Mungu awarejeshee amani. Wasiokuwa na afya Mwenyezi Mungu awape siha zao, na wale ambao hawana riziki Mwenyezi Mungu awakunjulie riziki zao. Ndugu zangu, baada ya kuanza hivyo, mimi ni ushukuru uongozi wa vijana wetu wa Ashab El Yamin. Mwenyezi Mungu awajalie wale Ashabul Yamin aliowataja sehemu nyingi katika Qur'ani, ikiwemo katika Suratul Kahf, Ashabul Yamini ma ashabul yamin fi sidrin makhdudin wa talhin mamdudin wa dhillin mamdudin wa ma'in maskubin wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wala mamnu'ah wa furushin marfu'atin inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara urban atraban, mwisho li ashabil yamin. Mwenyezi Mungu awajalie hivyo. Nawashukuru kwa kunialika, lakini sio kunialika tu, kunipa nafasi kubwa kwa kipindi kirefu tangia mwaka jana. Ndugu yangu Sheikh alikuwa akija, Bwana Kilua, nianze mapema na mwenziwe, wallahi na mimi kila wakija nikiwatia moyo na kuwaambia wasirudi nyuma, wasikate tamaa, lakini sikuacha kuwaambia kwamba mambo haya ni magumu, yana changamoto, yana vizuizi na yana wakati mwingine kutoeleweka. Jana niliwahi kuambia baadhi ya viongozi fulani waliokuja kuhusiana na msikiti wao uko hapa hapa Dar es Salaam, siutaji ulipo, lakini niliwaambia mnajua kwamba shetani analala msikitini? Walistuka. Shetani virago vyake viko msikitini, analala nasi msikitini, na akiamka asubuhi anapiga mswaki mle, kama yeye ni mtu wa kupiga mswaki, kisha ndo anatoka kwenda kufanya kazi zake baada ya kumaliza kuvuruga msikiti kwanza. Shetani halali ba, Ana kazi nako gani? Na kule kishamaliza. Halali ba wala hapiti, labda kukagua kagua tu kwa mbali, wanaendelea, lakini hana hamu nako kwamba eti ndio wala halali guest. Lakini shetani analala misikitini, madrasa, zile mim zote. Tuna mim zetu sisi, mim tatu. Mim ndio zenye fujo: masajid, madaris, maharib. Masajid misikitini, madaris vyuoni, na maharib katika membari za misikiti au za maulidi. Humo shetani hatoki humo, anaduru humo humo msikitini, madrasa, katika membari. Na ndio maana utaona kila asubuhi watu watupatani, kwa sababu bwana mkubwa yuko humo. Wale wanaolewa kule wala hawagombani. Asante Sheikh. Wanaolewa hata wakigombana asubuhi, jioni watapatana. Wakigombana jioni, asubuhi. Lakini sisi tukigombana sasa hivi hatupatani mpaka tunazika. Sasa nikawaambia ndugu zangu, jambo mnaolitaka zuri, kwa sababu lina malipo makubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mapito yake mchaka mchaka. Wazaramu wanasema ya mlele ya mlele, huwezi kueleweka na wala hukafahamika, na unaweza kuonekana umekuja na kitu gani. Msirudi nyuma, pambaneni, kwa sababu ndio njia ya mafanikio. Waman yasda bihaqqin fahuwa fardun fi zaman, wamesema wenyewe kusema, mwenye kutaka haki anatengwa na nyakati. Mwenyezi Mungu awape moyo. Na hivi hivi kwa uchache na udogo na unyonge na wembamba, ndivyo hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyoanza. Bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada, mwenyewe asema hivyo sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ulianza mgeni na utarudi hali ya kuwa ni mgeni. Sallallahu alaihi wasallam alijificha katika nyumba ya Abu Abdullah Al-Arqam ibn Al-Arqam ibn Manafi Al-Makhzumi, katika kijichumba kidogo na watu 40. Watu 40 tu. Ile ndio madrasa ya kwanza, wenyewe ndio inaitwa Rihlatul Intilaq, safari ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja mpaka huku Mzizima na Kariakoo ilianza pale akiwa na watu wakaongezeka, wanasema wakafika 60. Lakini 60 wale watano tu ndio walikuwa vizee, 55 wote ni vijana. Rudi katika vitabu vya tarikhi utaona. Hata huyu mwenyewe Al-Arqam ibnul wanasema alikuwa na umri wa miaka 12, 13, kijana mduchu. Lakini wengi walikuwa pale umo umo 16, mkubwa kabisa ana miaka 26, 15, 16, vijana katika nyumba ya Arqam ibnul, mwenyewe akimuita Abu Abdullah, Abu Al-Makhzumi. Wakawa wanajificha wakifundishana na kupokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka alipofika idadi fulani, Mwenyezi Mungu akamwambia tokeni nje. Walivyotoka, natija yake leo sisi hapa tunasema sallallahu alaihi, Allahumma salli wa sallim alaihi. Kariakoo kuna Abbasia, kuna Khairia, kuna na nini tena Al-Falah, lakini asili yake madrasatu Dar al-Arqam ibn al-Arqam. Je, walikuwa ni madingi? Pana, vijana wadogo. Hapa ndo nataka kusema Mwenyezi Mungu katika Suratul Rum aya namba 54 sikosei, anasema hivi: Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha. Anasema hivi, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Mwenyezi Mungu ndo ambaye amekuumbeni kutokana na unyonge, manii, alafu damu, kisha pande la nyama, kisha mkawa vitoto vidogo. Hata mimi unaniona hapa, nilikuwa kama yule zamani, ukirudi miaka 50 na kitu nyuma huko, lakini kabla hapo nilikuwa zaidi ya pale. Nimekuja kitoto kichanga hivi, sioni sisikii. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha akajalia baada ya utoto na unyonge huu quwwa. Hapa Mwenyezi Mungu amesema quwwa, maana yake Kiswahili nini? Nguvu. Quwwa ni nguvu. Hakutaka kuuita ujana, ametaka kuuita nguvu, kwa maana ujana ndiyo pahala penye nguvu ya kila kitu. Tumsalie Mtume Muhammad. Thumma ja'ala min ba'di quwwati dha'fin quwwa, kisha jaalia baada ya unyonge nguvu. Nguvu nini? Ujana ni huu nguvu ya kuona. Mtu akiwa kijana anaona vizuri, sababu ana nguvu ya kuona. Mtu akiwa kijana anasikia vizuri, kwa sababu ana nguvu ya kusikia. Mtu akiwa kijana ananusa vizuri, kwa sababu pua zake ni za ujana, zina nguvu. Mtu akiwa kijana ana nguvu ya kula. Mtu akiwa kijana ana nguvu ya kusema. Mtu akiwa kijana ana nguvu ya kupiga. Mtu akiwa kijana ana nguvu ya kubeba. Mtu akiwa kijana ana nguvu ya kutembea. Mtu akiwa kijana ana nguvu ya kufuatilia mambo. Mtu akiwa kijana ana nguvu ya kubuni vitu kama hivi. Ni ujana. Ujana. Kisiasa, wanasiasa wanasema kijana ni taifa, ujana ni taifa la, hii ni siasa. Lakini Kiislamu kijana ni taifa la leo. Mtoto labda ndo anaweza kuwa taifa la, kwa sababu bado dhaifu, lakini akishakuwa kijana ndio mtu wetu leo. Vijana, nguvu ya ujana. Lakini sasa hivi bahati mbaya dunia imebadilika, vijana ndo dhaifu. Juzi nimemwambia mtu mmoja, mimi nilikuwa nakaa Magomeni Mapipa, lakini nasoma Uhuru Mchanganyiko. Sasa chukua ruti hiyo na kupigia ruti, natoka Magomeni Mapipa kwa miguu, napita humu humu, na kama kukichafuka hapo Jangwani hakupitiki, lazima nije na Morogoro Road mpaka mtaa wa Nyamwezi, sababu huwezi kupita hapo kupandishia Jangwani. Nyamwezi nikipandisha pale nachukua mpaka hapo katikati, naweza kujichanganya na huu mtaa wa Bonde, nikakatakata Masasi, nikaenda zangu Uhuru pale Mchanganyiko, nikasoma. Nikitoka pale nakuja tena kwa miguu mpaka Mgaya. Nikitoka hapo maki pale nilikuwa nikisoma, nikinisomesha kina Mwalimu Abdu, kina Shaka Shaban Abdallah Guru, Mungu amrahamu, na wengineo walimu walikuwepo pale. Mimi nimesoma na kina Shabani Katoto, wakina Kasim Mashuru, wakina Maulana Abubakar Kibakora na wengi, wakina marehemu Harubu, ndio wenzangu mimi pale, walimu baba zako kina Sheikh Uweso akitusomesha na wengineo. Kisha nateremka Jangwani na kwenda Magomeni usiku huo huo, sehemu mbili, moja hapo nitakwenda ima kwa Sheikh Mahmud Abdallah Kipengule au Kijitonyama kwa Sheikh Abdallah Widi cha Urembo. Sipandi basi wala baiskeli, kwa miguu.
Ikifika Jumamosi na Jumapili, mzee alikuwa akisomesha Msasani. Natoka Magomeni mpaka Msasani kwa miguu 1 hour. Tena anasema utumie saa moja tu. Sikupanda basi hata siku moja. Kwanza kulikuwa hakuna mabasi ya Magomeni Msasani. Ukitaka lazima uje kupanda basi Kariakoo Msasani, Kokefsi pale mtaa Tandamti. Wengine hamjazaliwa wakati huo. Basi ndio siku nimejitamani kupanda basi, natembea kwa miguu mpaka Tandamti, kisha napanda basi napitia Selander Bridge. Si wazimu huo. Walikuwa wanajiona tabu, na chanja tu. Nateremka bondeni napandisha naenda Msasani, tena Msasani Kibuyuni, mwisho wa ardhi, baada ya ardhi hiyo bahari. Nakaa kule. Jioni ikitoka kule tunapita tunakwenda Kijitonyama. Nikisoma na kina Sheikh Isa London, kwa Sheikh Abdallah Idi Chaurembo. Kutoka pale narudi Magomeni tena. Ujana. Na kuna siku wazee walikuwa wanaweza kutaka kujua ujana wetu ukoje. Alikuwa na rafiki yake mzee Alhadi anaitwa Abdurrahim. Huyo ndo mtu wa kwanza kuuza maji ya miwa hapa Dar es Salaam. Pale mtaa Jamhuri ilipokuwa mambo panapouzwa chips mpaka sasa hivi Kisutu pale. Kuna kituo cha mwendo kasi hapo petrol station. Si kuna mambo pale. Unaenda kupiga chips. Kuna kibanda kile cha maji ya miwa mpaka leo kipo. Mwanawe yule bwana anaitwa Muhammad Abdurrahim, bwana mmoja wa Kipemba, ndo first man kuuza juisi ya mua Dar es Salaam hapa. Story chukua. Wewe sema watu wa shamba, umeelewa? Sasa siku nyingine mzee yule alikuwa rafiki yake sana. Alikuwa wana kawaida ya kuchati. Zamani kulikuwa hakuna simu hivi. Hakuna, lakini wazee walikuwa na chati. Kifaa mimi. Anachukua kalamu mzee anaandika kwenye karatasi. Kisha anaifunga, mpelekee babako Abdurrahim. Nampelekea Kisutu. Naye anasoma anacheka. Alhadi bwana anajibu. Mimi naichukua nairudisha. Wanafanyaje? Kwa miguu na kwenda Magomeni Kisutu, Kisutu Magomeni. Sometimes na kwenda pale na keshafunga, alikuwa anakaa Manzese kule Midizini. Kulikuwa kunaitwa Msifini kwa hapa. Ikipo nyumba moja ya kigorofa mpaka leo ipo. Naweza kwenda Kisutu, yule mzee keshafunga hayupo. Napita na ile barua tena, nateremka hapo Jangwani, napita chini naenda Manzese. Anajibu. Narudi Magomeni. Naweza kupiga hizo 10, 15. Wao wana chati, hawana hata wasiwasi. Na mimi sichoki. Sasa hivi vijana wa hivyo hayupo. Leo ukimwambia njoo hapa Maulidini, kutoka hapa pale Magomeni tu, kama hujampa nauli aje. Sisi tunatoka hapa, ukweli nakwambieni, mpaka Ununio kwa miguu, Kunduchi kwa miguu, Mbweni nimekwenda mimi kwa miguu. Hapa Kawe tu kwa kina mzee Mnyigoa pale karibu kwa miguu. Hizi shughuli zote za Mbagala tukienda kwa miguu. Wallahi sasa hivi Sheikh Isa huwezi. Kama huyu kama hajakupa nauli ya kuja hapa bago huji. Madrasa haziji bila kupewa kinara. Tumekwisha. Tumekwisha. Nakushukuru mjomba. Mambo haya lazima uje na moyo wa kujitoa kama alivyokuwa Mtume Muhammad. Kaondoka kwa miguu na ngamia mmoja tu Maka mpaka Madina, au atusome historia ile. Lakini kabla ya kufika alikuwa ni climber mountains. Ukiambiwa ile milima aliyoipanda Mtume sallallahu alaihi wasallam sio mchezo, mimi nimeiona. Mimi mwenyewe naogopa kupanda nikienda. Lakini kapanda kwa ajili ya nini? Ya mambo haya. Naendelea kuwatia nguvu. Pambaneni, na ningefahamu wote ningewaona hapa leo Sheikh Hamisa akawafanyia dua, kwa sababu hili jambo ni la msingi sana. Mitaa yetu hii sisi wengine tumekuwa humu, sema siku hizi hatujulikani, lakini tumekuwa humu. Hii mitaa ilikuwa ina harufu ya Uislamu. Niwaambie ukweli, nyumba zote hizi wenyewe walikuwa Waislamu na madrasa zilikuwemo humu, ina harufu kutoka hapo kwa Maalim Bahia, unaona habari yake, kwenda pale Mgae, mtaa Kongo Swaburia, nazikumbuka zile madrasa mimi zote zikiwemo. Ukitembea humu kuna harufu ya Uislamu, sababu Waislamu wana vyakula vyao vina harufu, Waislamu wana mavazi yao yenye uturi wao.
Wana harufu. Yaani walikuwa na kitu kinaitwa al-khasri. Akitokea unajua yule al-humhum. Sasa vurugu mpaka upishane na mtu ajikwae ndio salamu alaykum. Lakini zamani sio hivyo. Mwenyezi Mungu atawajalia kwa nguvu alizokupeni za ujana, kabla haijarudi tena katika udhaifu, mturudishie katika hali hii. Na naendelea kusema mimi ndugu yenu niko pamoja na nyinyi. Chochote ambacho kwamba kinaonekana hichi kitatusaidia, basi tutasaidiana pamoja. Nimalizie, kikubwa ni kuifanya ile kazi. Sheikh Umar nishawahi kumwambia maneno haya sana, na huku tuongee, kuifanya ile kazi sharti fanye, jiuze kwa kazi yako, usijiuze wewe, uza kazi. Leo tunachokosea tunajiuza sisi na kanzu na makoti yetu, kwamba nioni yule. Mungu hakukusema tukuone, na Mungu haangalii wewe. Mwenyezi Mungu anaangalia unafanya nini. Umeeleweka vizuri? Nini unafanya? Kile ulichokifanya wewe kikionekana, watu watakusapoti. Huwezi ukasapotiwa kabla ya kuonyesha unafanya nini. Leo tunataka tusapotiwe ili tufanye. Tumekosea? Fanya kwanza tuone, basi support itakuja pale. Hata Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wakul i'malu, wakuli fanyeni. Umeona? Mbele fasayarallahu amalakum au fasayarakumullah, fasayarallahu amalakum, Mungu ataona kazi yenu, na Mtume Rasulu sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ataona kazi yenu, wal mu'minuna, na waumini wataiona kazi yenu. Hii ndo aya yangu muondoke nayo leo. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu, wengine wal mu'minun, fanyeni, Mwenyezi Mungu ataona kazi yenu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ataiona kazi yenu, na waumini, sio watu na waumini, na waumini waonyesheni. Kuna baadhi ya mambo sio ria, waonyesheni waumini, watu wataiona, watakuja tu. Mimi muhanga katika jambo hilo nalijua. Ukiamua kufanya watu wanakuona, huyu kafanya. Lakini ukijionyesha wewe uonekani, kwa sababu watu tuko wengi, tunafanya kazi. Kitu gani kipya uje nacho ili tuache kuwatizama wengine tukutizame wewe? You have to write something. Hebu buni kitu alafu sisi tukione, watu watakisupport. Tunakuwa na kilio cha sisi vijana wa Kiislamu, walimu wa madrasa na maimamu na mashehe, kwamba watu hawatutizami sisi, wanawatizama wasanii na wacheza mipira. Wale wameonyesha kazi yao. Wale ukimwona mtu anatoa pesa anampa yule chama, chama kamuonyesha yule mtu kazi yake.
Sallu ala hadarati nabi.
Umeelewa? Huyu hapa jambo anaitwa nani? Azizi, kamuonyesha kazi yake. Kuna watu wao mapenzi yao kuna magoli tu na machenga chenga yale. Umeelewa? Sasa kuna mtu anaweza akikaa mbele ya goli hata akilipa mgongo kitu. Kwa nini asimpe hela? Asante. Umeona kama hapa naonyesha kazi yangu napata. Uone zinakuja. Naonyesha kazi yangu. Na siku zote nawaambia hata akina Sheikh Umar hapa, pesa yako, asante. Pesa yako iko kwa huyo ulokaa naye. Huyo ulokaa naye ndio ana pesa yako. Fanya fanya uichukue. Haipo pengine. Unaona hapa mimi nimekaa na Salum Mtemba ustadhi, nimekaa na Sheikh Hamisi. Hao ndio wenye hela yangu na mimi ndio na wenye hela yao. Sasa nitazichukuaje nao watachukua zangu? Waonyeshe kazi. Mimi nitatoa kama hapo naofanya.
Sasa hujaonyesha cha kuonyesha, unasikia kulia tu sisi hakupi mtu hela babangu. Hakupi, hakusapoti, hatokei, haji. Haji. Lakini muonyeshe. Muonyeshe. Unafanya nini mbele za watu? Kwa hiyo wachezaji mipira wanatushinda kwa sababu wanaonyesha kazi zao. Akikaa mtu golini hufungi, nampa hela. Sawa sawa. Lakini kuna watu wanapenda kusikiza magita yale masolo, rhythm. Wengine wanapenda kusikiza sauti nzuri. Wanakwenda humu katika majumba ya dansi, wanasikia ile gita, wanalisikia, wanasikia sauti nzuri. Na kuna wengine wanapenda kuona viuno, wanaviona vinakatika vile pale, anaenda anatunza, kaonyesha nini? Kazi. Na sisi wakati wetu ni huu, na alhamdulillah tumepatana wenyewe kwa wenyewe, tunaweza tukaongea lugha inayoeleweka. Au unaongea lugha ya kishehe sana hii? Hii lugha ya kishehe hii si lugha ya mitaani humu, lugha yetu. Na uzuri wa Mungu kachagua hivyo sasa hivi, mpira wetu, uwanja wetu, washabiki wetu, refari wetu, kwani tusishinde? Maana wakati mwingine unakwenda away, refa wao, washabiki, unashinda kwa tabu, umeshinda sana draw. Lakini sasa hivi Dar es Salaam, niwaambie ukweli, refa wetu, kocha wetu, mashabiki, uwanja, waganga, lazima tushinde. Nawashukuru na nawaombea Mungu sana. Na kama unavyoonyesha Sheikh Lua na wenzio mara kwa mara kuja pale, njooni tu. Sawa sawa, hili jambo lisife. Asw-Habul Yamiin jina kubwa, lisife na uchache wenu wala sio nyinyi. Njooni na mipango mizuri ambayo kwamba itakayoonekana mbele za watu, watu wataisupport. Na mimi nitakuwa ndio mpiga debe wenu. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, atupe mambo mazuri, atuondoshee vikwazo na changamoto, lakini Mwenyezi Mungu ajalie amani ya nchi yetu iendelee. Viongozi wetu wanaotuongoza ikiwepo mama yetu Mama Samia pamoja na wote wanaomsaidia katika kazi ngumu ya kuongoza taifa hili, awape afya njema, weledi, hekima, busara, na sisi tuwe raia wema. Mwenyezi Mungu atuikize peponi baada ya vifo vyetu. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.